Baada ya kutoka katika mkoa wa Mtwara, trip inahamia katika mkoa wa Lindi ili kuja kuangalia na kwenyewe mwamwamwa au mwamwamwa hamna. Ndipo nafika katika wilaya ya Ruangwa ambapo aliko mshikaji wangu wa nguvu Hassan Tanzanite Ngoma yupo huku, ambapo yeye sasa katika wilaya yake anataka kujua mambo yanakwendaje, na moja kwa moja nakutana na engineer ili niweze kusoma namba za mwamwamwa ziko vizuri ama haziko vizuri. Na nimefikia site kama kawaida ili kutaka kujua mambo yanakwendaje. Engineer, ongera kwa kazi, mambo yanaendaje?
Yes. Asante sana. Fresh, karibuni sana Ruangwa.
Asante, tuko poa. Ruangwa kwa ujumla wake, unaweza kutuambiaje kuhusiana na mambo yanayohusiana na maji?
Ruangwa ni moja ya wilaya za mkoa wa Lindi ambao sisi kama RUWASA tunaihudumia kwa maeneo ya vijijini.
Ndio, ndio. Mm.
Na kwa hasa tunapozungumza hivi sasa, hali ya huduma katika wilaya hii iko zaidi ya 76%.
Mm. Mm.
Lakini bado juhudi za serikali zinaendelea za kuhakikisha kwamba tunayafikia maeneo yote ambayo hayajafikiwa.
Mm. Mm.
Na hapa tulipo ni moja ya eneo la mradi mkubwa.
Mm. Mm.
Hii wilaya ya Ruangwa ina changamoto ya maji chini ya ardhi kuwa na hali ya chumvi chumvi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo serikali baada ya kulitambua hilo iliamua sasa kuleta maji baridi kuyatoa wilaya ya Lindi na kuyaleta wilaya ya Ruangwa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hapa tulipo utekelezaji unaendelea.
Okay.
Utekelezaji wa mradi huu umegawanywa katika awamu mbili, kwa sababu kwa ujumla utakapokamilika utahudumia vijiji zaidi ya 56, kwa maana kijiji kimoja wilaya ya Lindi, vijiji 34 wilaya ya Ruangwa, pamoja na vijiji 24, 21 kwa wilaya ya Nachingwea.
Mm. Okay. Mhm. Mhm. Nachingwea.
Lakini kwa awamu ya kwanza tunaanza na vijiji 19.
Okay.
Na tunavyozungumza hivi sasa ujenzi unaendelea na uko zaidi ya 40%.
Mm. Okay.
Mradi huu kwa ujumla unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 119.
Mm. Zaidi ya shilingi bilioni.
119, na unatekelezwa na wakandarasi wawili.
Okay. Mm.
Mkandarasi mmoja anaanzia eneo la chanzo kujenga miundombinu ya kuchukua maji na kuyaleta umbali wa kilomita 10, ambaye huyu hapa tulipo sasa hivi ni mkandarasi wa pili ambaye yeye anachukulia kuanzia hapa tulipo hapa mpaka kwenye chanzo ni takriban kilomita 60.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna gani serikali ambapo imeamua kumtua mama ndoo kichwani kwenye wilaya ya Ruangwa.
Okay. Mm. Mm.
Kwa yule mkandarasi wa kwanza kile kipande chake kidogo yeye anatekeleza kwa shilingi bilioni 12 bila kodi.
Mm. Okay.
Hiki kipande cha pili kinatekelezwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 107 bila kodi.
Mm. Mm.
Na wakandarasi hawa wote ni wazawa.
Mm. Wote wawili?
Wote wazawa.
Mhm.
Kipande cha kwanza anatengeneza mkandarasi anaitwa STC Engineering Construction Company, na kipande hiki tulicho hivi sasa ambaye ndio amejenga hili tenki anaitwa Emirate Builders.
Mm. Mm. Okay. Na katika ujenzi tangu ulipokuwa umeanza mpaka hapo ulipofikia kwa sasa, tunadhani ni lini panaweza tukaukamilisha ujenzi huo kwa 2025, 2026 au lini tunaweza tuko vizuri?
Kwa mujibu wa mkataba, bado tuko kwenye mkataba, kwa sababu huu mradi kwa ujumla utegemea kutekelezwa kwa zaidi ya miezi 26, na tunatarajia ukamilike Julai 2025 kwa mujibu wa mkataba.
Mm. Okay. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunakwenda vizuri na katika tulivyojipanga, kwa sababu kama nilivyosema maeneo mengi ukiangalia huku tulikotoka kutoka tunaingia Ruangwa yana huduma.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kwa mfano mathalan kwa upande wa Ruangwa kwenye awamu hii ya kwanza mradi utagusa vijiji 19.
Mm. Mm. Mm.
Kati ya vijiji 19 ni vijiji 7 tu ambavyo kwa sasa havina huduma, lakini vingine vyote vilivyopo vina huduma.
Okay. Vina huduma.
Changamoto ni hiyo kama nilivyosema.
Mm.
Kwa hiyo mradi huu ni kwamba unakwenda kuua vile vyanzo sasa na watu watakuwa wanapata maji safi na salama.
Mm.
Kwa hiyo tunawaahidi na kuhakikishia kwamba ifikapo Julai mambo yatakuwa safi, maji baridi.
Mm. Mm. Tukiachana na Ruangwa, katika wilaya zingine miradi inaendaje?
Ndio. Katika wilaya zingine miradi inaendelea vizuri, na tunavyozungumza hivi sasa hivi tuna miradi zaidi ya 25 inaendelea kwenye wilaya zote 5 za mkoa wa Lindi pamoja na huu.
Mm. Mm. Walindi ndio.
Na hiyo miradi yote 25 itakavyokamilika, tunatarajia itahudumia watu zaidi ya 150,000 kwa ujumla wake.
Mm. Kwa ujumla wake. Mm.
Kwa hiyo itatusaidia kutuongeza hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kutoka kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tuko 72%.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii itakapokamilika yote tutakuwa tumekwenda mpaka 87%.
Mm.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaweza kuona kwa namna gani tutaweza kuwa tumekizi lile takwa la ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020, lakini pia pamoja na dira ya taifa ya maendeleo.
La Chama cha Mapinduzi. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaendelea vizuri.
Ushiriki wa nguvu kazi ya wazawa tunajua kampuni ni ya wazawa, Je, wa vibarua wanaofanya kazi hapa wenyewe ni wazawa?
Ndio. Vibarua kuna mchanganyiko, kwa sababu kuna kazi ile za kitaalamu ambazo watu wa kawaida wa maeneo haya hawezi kuyafanya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hizo wameajiriwa kabisa watu wenye taaluma zao kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao.
Mm. Mm.
Lakini kwa zile kazi za kawaida kama unavyoona hapa, kuna shughuli kwa mfano za mirunda, kugongelea, labda wakati wanatengeneza ile tenki, kuna kazi zingine zinafanywa na watu wazawa hapa hapa ambao wako tayari.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu hata ingekuwa mitaro ya hii mradi inachimbwa na kwa mikono, sehemu ya wazao ingefanya, lakini kwa sababu ya ukubwa wa network ya bomba na ukubwa wa shimo, kwa hiyo tunachimba kwa kutumia mitambo.
Mm. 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 Mm.
Lakini kazi zingine za kawaida wazawa pia wanashiriki.
Bomba ambazo tumekutana nazo njiani zinazotengenezwa zile zinashuka au zinakuja huku kwenye nani chanzo?
Ndio. Zile zote tulizoziona zinatokea kwenye jimbo la Mheshimiwa Nape kule, zinakuja kuleta kwenye tenki hili.
Mm. Okay.
Lakini kwa sababu kule yatatoka kwa mseleleko na yatakapofika Nanganga maji yatakuwa yameshiwa nguvu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kutakuwa kuna vituo viwili vya kuiongezea nguvu.
Okay.
Kuna kituo cha kwanza kiko Nanganga, lakini na kituo cha pili kiko hapa chini Chimbila, ndio kitaleta hapa, na baada ya hapa maji yatashuka kwenye maeneo yote bila pampu.
Mm. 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 Mm.
Na pia hili tenki litahudumia, kuna tenki jingine limejengwa mjini la lita milioni 1 ambalo maji yatatoka hapa kwa mseleleko yataingia kwenye lile tenki na tutayaingiza kwenye network ya mjini bila pampu.
Mm. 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 Bila pampu kwa mseleko. Hili ukubwa lita ngapi? Milioni ngapi?
Ili ujazo wake kwa ni mita milioni 3.
Milioni 3. Na tunaamini kabisa hata hapa kule nimetoka mjini Mtwara, injinia kanitania akaniambia ukija kama hapo Julai mwakani usije na maji yako, maji utayakuta hapa yako vizuri, hadi wageni yatakuwa yanawatosha. Yatakuwa yanatosha mpaka wageni watakuwa wanatosha tu kwa kazi peke yake.
Haya maji yalivyo, hata huu mradi ukikamilika kwa awamu ya kwanza na ya pili, maji ni mengi kiasi kwamba tutaendelea kutanua kwenda na maeneo mengine ambako hayakufikiriwa kwenye bajeti ya sasa.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo maji bado ni mengi sana, mengi sana.
Okay.
Huu mradi kwa sasa hivi tunatarajia kufika hapo utakapokamilika wote kwa eneo la hizi wilaya ya Nachingwea na pamoja na Ruangwa utahudumia watu zaidi ya 130,000 kwa mradi huu tu ulivyo, lakini bado tunaweza tukautanua na kupeleka maeneo mengine ambayo yana changamoto ya huduma hayajafikiwa kwa wilaya ya Ruangwa pamoja na wilaya ya Nachingwea.
Mm. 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 Okay. Huu tu peke yake. Mm. Mm. Wako wananchi ambao kwa muda mrefu sana injinia wamesubiria maji yale ambayo sio yenye chumvi chumvi, maji ambayo wanaamini pengine katika fikra zao inaweza sitokee. Unaweza kuambiaje asubuhi ya leo kwa kuhusiana kwamba wasubiri kwa hamu kiasi gani ili kiu yao iweze kutimizwa muda si mrefu sana?
Hatuna muda mrefu, kama nilivyosema, ifikapo Julai mwaka 2025.
Mm.
Ukiangalia kwa kipindi hiki sio mbali sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bado watambue kwamba serikali yao inawajali na ndani ya muda mfupi watapata maji baridi, na kama nilivyosema, huu mradi mkubwa maeneo mengine huwezi kukuta unajengwa na wazawa, lakini hapa unajengwa na wazawa kwa kweli ambao hatuna mashaka nao kwenye kukamilisha mradi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tunawahakikishia kabisa wanakwenda mwakani kula Sabasaba, ikiwezekana na Nane Nane, wakiwa wanapata maji safi kabisa baridi.
Mm. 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 Ukiwa unaenda Sabasaba ama Nane Nane, utaenda huku maji yakiwa baridi, umeacha nyumbani. Kama leo mimba itakuwa inatungwa leo tap, miezi 9 atakapokuwa inatimia na maji hapa anakuwa anatoka, mtoto anakuwa ametoka. Tuko Ruangwa, mkoa wa Lindi.